Haraka haraka swali lako, kwanza si jambo jepesi kupata ushindi mbele ya Simba, si jambo jepesi. Inaweza kuonekana kawaida kwa sababu Yanga tumeshinda mara 4 mfululizo, lakini si jambo jepesi, ni jambo gumu. Hata mechi ya mwisho ambayo tulipata ushindi ilibidi wana Yanga tumsubiri Kevin Kijili afanye jambo lake. Kama watampanga tena, basi huenda tukawa tuna uhakika wa kupata, wakati tunatafuta sare akatufanyia ihsani nyingine akaweka. Maana ni jambo la maana, hata mechi ya mwisho tulihangaika sana kushinda ile mechi, hatukuweza kushinda. Lakini kwa sababu kuna watu waungwana duniani ambao wanatambua jitihada za watu wakatubariki kupata matokeo mazuri. Kwa kama atapangwa ule kijana, never know, taenda kutafuta sare, ukashangaa pimpi nikaitwa nje kaita ndani, Kijili akaweka. Kwa tunasubiri ihsani kikitokea kama hiyo tutaikataa, tutaipokea. Ila si jambo jepesi kuwafunga Simba. Ni jambo gumu, lakini tunalifanya kwa maandalizi mazito, maandalizi ya umakini mkubwa, na ndio maana tunafanikiwa kupata matokeo mazuri. Kwa sisi hatuachi kutaja kwamba sare inatupa ubingwa, kwa sababu sio dhambi. Kwa hiyo tunajua wenzetu wao watakuja kutafuta tu ushindi, pointi 3. Sasa sisi hatuwezi kwenda pale kama kuku ambaye amekatwa kichwa. Kwa maana wewe lazima uangalie mechi inaanzia kwenye kupanga, unataka upate nini? Unachokipanga ndicho unakwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo mipango yetu inaanzia kwenye kutazama possibility. Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Kwa hiyo kwenye hii mechi matokeo ya aina mbili ni favor kwa Yanga, matokeo ya kufungwa ni favor kwa mpinzani. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenye haya matokeo mawili, aidha sare au tupate matokeo mazuri inshallah.
Asante Ali, swali la pili. Sio la Ali, hili ni la kwetu na tutalieleza kesho saa 4. Saa 4? Yes, taarifa rasmi itatoka. Saa 5, yes. Tutakuwa na mkutano wa wanahabari hapa. Kwa hiyo tutaelezea masuala yote ya kiuendeshaji. Leo hapa hata Ali nimemwalika tu, sio mkutano wake huu. Msingi wetu hapo ulikuwa ni kuelezea masuala mazima yanayohusu ticketing. Hiyo ndio ilikuwa mada kuu, kutoa taarifa rasmi ya mchezo na masuala yanayohusu ticketing, uendeshaji na kila kitu ikiwemo technical issues. Tutazungumza kesho hapa hapa NBC.
Ndio inabaki siku moja kabla ya mechi.
Sahihi kabisa. Ni kesho hiyo, siku moja kabla mechi tutazungumza masuala mengine yanayosalia. Karibu kwa swali la hili litakuwa la mwisho kwa sababu hili tayari mimi nimeshalijibu.
Namba 184 ndugu zangu.
Naitwa Emmanuel kutokea Father TV na Father TV.
Kutoka wapi? Father TV. Haleluya.
Na maswali mawili yanayolandana. La kwanza, kwa sababu mlifukuzwa jana, maendeleo ya wachezaji yakoje? Kwa sababu kuna wachezaji walionekana wako injury, maendeleo yao yakoje? La pili, huu mfumo wa N-card kwa nyie kama wanayanga mmefanya tathmini ya kutosha kwamba siku mbili zinaweza zikatosha? Hii ni kwa faida ya wanachama wa Yanga Afrika.
Swali la kwanza ni technical, tutamuuliza kocha kesho.
Analijibu hilo.
Hili la wachezaji tutaelezewa kesho.
Hilo kwa ajili ya afya.
Hilo tutaelezea kesho, tutaelezea kesho. Swali la pili linahusisha uhakika wa Young Africans Sports Club kwenye hiki kitu ambacho kinakwenda kufanyika.
Ali, unaweza kuelezea hili kwa sababu N-card ni watu wenu. Unaweza kuelezea namna ambavyo mnaamini hizi siku mbili zinatosha kukamilisha la majeruhi, atajibu kocha kesho.
Waandishi mnaona lakini mechi ngumu hii. Pangiwa beki. Bana, nafuata utaratibu ulivyo ndugu yangu. Kiongozi wetu hapa karibu Imanga ambaye ndiyo afisa habari wa bodi ametoa maelekezo na tunayaheshimu. Masuala ya technical yatajibiwa kesho. Nani anaumwa, nani mzima kesho. Langu lilikuwa lipi? La N-Card. Sawa. Sisi kwanza kama club tumeshafanya kazi na N-Card kwa muda mrefu na mpaka tumeendelea nao msimu huu kufanya nao kazi, maana kama club tathmini yetu ilituambia hawa ni watu sahihi. Na tathmini hauipimi kwenye mafanikio tu, unaipima pia kwenye changamoto. What if ikiwa hivi, N-Card wana capacity gani ya kuweza kusolve hizi changamoto? Kwa hiyo tujiridhisha kabisa pasina shaka yoyote ndani ya hizi siku kuanzia leo, kwa maana ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano siku ya mchezo, kwa idadi ya watu ambao walikata tiketi tutaweza kuwahudumia.
Na unajua idadi ya watu ambao wamepoteza kadi ni idadi ambayo tunaiashumu kwa sababu hatuna namba ya watu ambao wamepoteza hizo kadi. Huenda watu wote hawa waliokata tiketi kadi wako nazo. Sasa wanataka tu kusikia kwamba kama kadi yangu nayo naitumia. Kwa la kwanza ni hilo. Hawa ambao wamepoteza tunaashumu ni wachache kwa sababu watu waliendelea kwenda viwanjani baada ya mashindano. Na tunaamini walitumia kadi zile zile ambazo walikatia tiketi za mashindano. Kwa hiyo tumeashumu kwamba idadi fulani lese ndio wamepoteza hizo tiketi. Kwa hizi siku tatu N-Card wanavyo vituo, wanao wahudumu sahihi wanaoweza kuhudumia shida hiyo na wanachama wa Yanga wakajua. Kwa wale ambao walikuwa tiketi zao hao tayari tumesha solve na tumeshajibu jibu lao kwamba wao waende moja kwa moja uwanjani siku ya Jumatano. Karibu Meki Mkabaji.
Asante sana Ali. Jamani, hapa tumefikia mwisho mkutano wetu. Naamini kila kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kufahamika kimeshafikishwa kwetu.
Na wa kuifanya ifanye ni sisi wenyewe wana Yanga. Tukiweza kuifanya Benjamin Mkapa iwe kijani na njano itakuwa jambo zuri zaidi. Yaani tukajaa ule uwanja wote ukawa kijani na njano itakuwa jambo zuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Jitihada tulizozifanya kutoka mzunguko wa kwanza, mechi yetu ya kwanza, hitimisho lake ni Jumatano. Tumefanya jitihada nyingi, tumesafiri umbali mrefu kuipata Yanga ikicheza, tumepiga sana kelele kuisupport timu yetu, lakini imeonekana bado haijatosha kwa sababu kuna mchezo mmoja umesalia. Na huu mchezo unatuhitaji tena sisi wana Yanga, nguvu zetu, sauti zetu kwenda Benjamin Mkapa kuwapa morali wachezaji wetu waweze kupambana. Kwa quality ya timu yetu, kwa uwezo ambao wako nao wachezaji wetu, wakipata support yetu nyuma, tukawaonyesha kwa dhamira ya dhati na vitendo kwamba tumekuja kuwaunga mkono nyie. Mimi naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaondoka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano tukiwa na furaha. Sasa hii furaha tusiitegee majumbani. Uwanja ni watu 60,000 tu ule. Tuje tujae pale vizuri wana Yanga, tuisupport timu yetu tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo ni upande wa wanachama ambao nilisema nitakuja kuwakumbusha hapa na nyie waandishi mpate kuifahamu. Upande wa timu kiukweli hata mimi hiyo taarifa sina. Nisiwadanganye. Timu jana mimi nimefukuzwa Zanzibar. Nafikiri viongozi wanatambua udhaifu wangu. Mimi kidogo mambo ya kutunza tunza vitu siwezi. Kwa hiyo kwenye kulitambua hilo, jana nimetimuliwa Zanzibar. Karibu ni shahidi. Nilitimuliwa baada ya mechi tukuisha, bwana, taratibu za wewe na timu zimeishia hapa. Kuna maelekezo mengine tutakwambia. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na nyinyi ambao mmekuja hapa ambao mnataka kujua Yanga inarudi lini Dar es Salaam, kiukweli mimi kama msemaji pia sijui. Ninachokijua ni kwamba Yanga itakuwa Benjamin Mkapa tarehe 25 kwenye siku ya mchezo. Hilo amenihakikishia. Taratibu nyingine watafanya hapa mazoezi, watarudi lini, warudi na nini, kiukweli mwenyewe nimefichwa. Sijui chochote. Wachonihakikishia kwamba kawaambie waandishi, kawaambie na wanachama tarehe 25 Yanga itakuwa wapi? Benjamin Mkapa. Karibu nimalize. Kama kuna swali tuulize.
Maswali matatu Ali Kamwe, na tutaomba mwenye swali basi asogee hapa.